Bosi, kuna mtu una medi naye au eh?
Karibu.
Karibu.
Asante.
Vipi ndugu yangu?
Fresh, mambo ni aje?
Kama kawaida.
Amani.
Mbona unaonekana kama umechoka sana? Vipi, umetoka kulala nini?
Wewe acha. Usiku wa jana wala sijalala kabisa.
Au kulala ulikesha?
Sikufanikiwa kupata usingizi. Ndio hivyo tuseme nilikesha. Shemeji yako Sandra amebadilika sana.
Kubadilika, kubadilika. Kubadilika.
Shemeji yako Sandra amebadilika. Sio Sandra yule ambaye nilikuwa namfahamu.
Mudi, mimi ni rafiki mkubwa sana.
Nasra.
Odi jamani.
Karibu.
Ah, asante.
Asante. Karibu kwetu.
Asante.
Karibu uone wafalme wa mtaa tunavyoishi. Si unaona?
Ni pazuri. Unajua je, huwa sihadiki sana na pesa zako.
Sandra rafiki yangu, punguza ukali wa maneno basi kipenzi.
Kaka, unajua demu mkaidi sana, lakini ataacha ukaidi wake.
Shika hii zawadi nikupatie.
Asante. Na kwani lengo na dhumuni la kunipa zawadi yako, una lengo na gani na mimi?
Hii zawadi nimekupa kutoka moyoni kwangu Sandra. Pokea.
Nini shida?
Toka bwana. Toka bwana, sitaki kukuona.
Bosi, tunabidi tufanye jambo kuhusu.
Toka.
Najua Sandra anakupenda na mnapendana, ila Nando naye uhusiano wenu.
Nasra.
Eh, Nasra.
Na kwa nini iwe Nasra?
Na uhakika Nasra anapewa pesa na Junaidi ili amvuruge Sandra.
Na swali unamfahamu mimi.
Huyo huyo.
Natafuta.
Poa mzima.
Poa, unga bei gani?
1400.
Nipimie kilo 1.
Ah, sawa.
Wewe mwanamke, kimekupata nini wewe? Kutoka utokako unapeleka maneno ya uongo kwa mpenzi wangu.
Mimi
Wewe ndio unaharibu mapenzi yetu mimi na Sandra. Kwanza wewe ni juu ya
Unataka kukataa?
Nini wewe? Usichokijua kwamba sisi tunafahamu kuwa wewe Junaidi anakutumia kwa sababu za hizo pesa zake. Fanya mambo yako, acha kuharibu mapenzi ya watu. Ona kwanza. Kunguni nini wewe?
Msichokijua au hamjui.
Sandra, Nasra alipigiwa pesa na Junaidi kwa ajili ya kuja kuharibu mapenzi yenu wewe na Mudi.
Yaani nimeingika kwenye mtego wa Nasra kidogo na nimeingika kweli jamani.
Nilisema mimi Nasra ni malaya tu wa mawazo na kazi yake ni kuvuruga mipango ya watu, lakini hamkutaka kunielewa. Ndio hiki sasa kinachotokea.
Hamjui. Sandra ni rafiki yangu. Nina uhuru wa kuzungumza chochote juu yake.
Sandra rafiki yako una uhuru wa kuzungumza na chochote juu yake, sawa, lakini sio kupeleka maneno ya uongo na unafiki. Ufanania na vitendo hivyo.
Hebu nipisheni hapa, naona mnanipotezea muda wangu. Kama mlikuwa hamna maneno mengine ya kuongea na mimi, naona
Yaani mgombanishi. Wewe mgombanishi tu.
hebu potea, achana na mimi.
Gani
Hapo.
bomoa huyo huyo.
Achana naye. Achana naye. Watu wenyewe unaona usione mwili mnene vile. Utawaumiza bure. Alafu uache hizo tabia kunguni wewe.
Huyo.
Hasa hapo kinachotakiwa kwa sasa hivi ni kwenda kumuomba msamaha Mudi. Ni kweli nitakuwa nikamuomba msamaha. Yaani nimemkosea mengi sana Mudi. Na hata alivyokuwa ananiambia nilikuwa namuona ni muongo, ni muongo, ni muongo. Yaani kumbe nilikuwa namkosea sana.
Na siku zote shoga yangu wanakwambia maneno ya kuambiwa, changanya na yako.
Nimeamini leo. Napaswa kwenda kumuomba Mudi msamaha.
Hapo umenena.
Fresh.
Ah, vipi dadi?
Kama kawaida.
Unapo maskani kwako hapa nini?
Nipo nimetulia. Karibuni. Mbona ghafla ghafla?
Ah, tupo around nini, tunalandalanda mitaa nini?
Dadi, mwambie rafiki yako Mudi aachane na Sandra, maana astahili kabisa kuwa naye. Mimi ndo nastahili kuwa na Sandra.
Junaidi, acha kurahisisha mambo hivyo. Sandra hakutaki wewe. Usiforce.
Mudi, mambo mzima?
Poa. Mimi mzima wa afya.
Nilikuja pale nyumbani kwako sikukuona, nikaamua nikufuate kwa hapo kijiweni kwako.
Mimi. Niambie una shida gani?
Mudi, mimi nimekuja kusema ukweli. Nilikuwa nahitaji msamaha wako. Najua nimekukosea vitu vingi sana.
Yaani mimi unahitaji msamaha?
Kaka, usiache umaskini akudharau kaka.
Dadi, kama hutoungana na mimi, nitakachokuja kumfanya yule rafiki yako Mudi atakuja kujutia.
Junaidi, usifosi mambo. Sandra ni Mahmudi tu na si vinginevyo. Usifosi. Utaki wewe, achana naye, acha kufosi. Acha kurahisisha mambo. Pesa. Sikia. Sema nini? Fresh afu tutakutana. Hii haishi mpaka iishe. Baridi.
Msamaha kwangu. Kweli.
Ndio, nakuomba unisamehe kabisa Mudi. Najua nimekukosea sana Nasla amenijaza vitu vingi sana.
Sandra. Unamaanisha umeujua kweli?
Mudi.